Ni yapi yanayoendelea katika maeneo yao. Lakini kwa sasa tunaarifiwa kwamba swala la kina mama kuwa katika nafasi za uongozi limetiliwa maanani kama njia ya kuwapa wanawake motisha kuwania nafasi za uongozi wa kisiasa. Katika kongamano la Vital Voices Engage lililo na zaidi ya wanawake 100 duniani, viongozi wa kike humu nchini walijadili changamoto zinazowakabili. Kadhalika walikashifu mauaji ya waandamanaji ambao wengi wao ni waume za watu wanaoacha wake zao na watoto wakiteseka.
We need very strong women's voices. As was said here in this forum, 80% of our women live in the rural areas and they do not have very strong voices that really represent the issues that are affecting them.
The issue of two-thirds that we've been battling with and handling in Nairobi for the last, or rather in Kenya for the last 10 years. And we have all agreed that it is time for us to create bonds in terms of sisterhood so that we can pull each other, we can pull up each other, not pull down.
Because I see most young women also making mistakes when they introduce themselves. They say, I'm a woman, I'm young, I'm what? That is nothing. You just have to give out immediately if you have a minute, showcase what you can do, than focus on your gender.
Na taarifa nyingine.